LavishHat TV kama kawaida, LavishHat TV heshima ya kitaa. Tumekuja kitaa fulani za amazing kuja kutafuta pacha wa Darassa. Kuna kijana mmoja ambaye amekuwa trend sana katika mitandao ya kijamii, kwa ni Trillionare. Lakini kiukweli kazi zake, muonekano wake na pia flavor zake ambazo anatoa katika industry ya muziki na kidarasa darasa vile amebeba flavor fulani hivi, yani utafikiri ni pacha wake. So tumekuja kupiga naye story, tumemvamia actually yuko kinyozi ananyolewa, so tumvamie tuweze kupiga naye story, tumtafuta sana kwa muda, kwa hivyo andamana nasi ili tuweze tupate mawili matatu kutoka kwake. Kama vipi? Wenzetu.
Kizazi kizazi leo mbili mnivamia, leo mmenivamia.
Mambo namna gani? Lazima sijajua tena mzee baba.
Nako mbaya sana.
Shughuli zinasemaje mzee?
Poa Mola, full kabisa.
Darassa.
Eh bana we.
Ni mjomba, ni shangazi, ni mzee alicheza nje. Hebu tuambie kwanza hapo. Tuanzie hapo kwanza.
Hamna cha mjomba, hamna cha nini.
Ndio.
Si.
Sisi bwana mhudumu, tuomba dakika zako kadhaa bana tupige story na pacha. Kwa hivyo kwa hisani yako bana, tatu tukalishe pale dakika 2 3, alafu tutakuachia mwendelee na shughuli zenu bana.
Haina no. Njoo kwa hii design hapa.
Kama vipi? Darassa ndio huyo. Mungu ana sababu. Kwa hivyo Mungu ana sababu wewe ndio mkuja hapa. Kama vipi? Tegea LavishHat TV kama kawaida, kumbuka subscribe, like na kushare. Kama ni mara yako ya kwanza tuweze kuja next. Yo, kama kawaida tunakwambia LavishHat TV na mzee baba tumemvamia. Kama vipi tumeweza kumpata. Sasa tupige naye mastori mawili matatu tuweze kujua Trillionare aka Pacha Darassa, tujue nini kinaendelea huku pande hizi za 254.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Kizazi sana mzee baba, sijui za kwako.
Mimi niko mzima mzee, corona kupelekaje corona?
Ndio. Pera pera tu hivyo, lakini inabidi tunakoma nayo, au sio?
Ndio.
Kizazi sana.
Bwana, kwanza pongezi bwana kwa kazi nzuri ambayo unaweza kuzifanya.
Yeah.
Na naona mitandao ya kijamii mzee umesumbua mzee baba. Shughuli zinakupeleka vizuri. Mungu ana sababu.
Mungu ana sababu mzee baba, ndio unapata sasa tunapeleka kazi zetu to the next level, au sio?
Ndio.
Lazima kieleweke mzee baba.
Ndio.
Yep.
Mtu akikusikiza, mtu akifuatilia kazi zako, atafikiri ama atahakikisha kwamba huyu ni Darassa. Lakini mimi nilipokuja nikagundua nikacheki hivi ndugu yake, muonekano, slimu, pindi.
Mbaya sana.
Kuna ukoo fulani mzee baba, kuna ukaribu.
Mi naweza nikasema hivi, so na huko sisi tuko huku. Mimi ni mzaliwa 254, au sio?
Ndio.
Yule jamani 255. Au sio tuko majirani tu.
Ndio.
Mimi naweza nikasema ule ni best, lakini kiupande mwingine pia ni sawa sawa, ukiniita pachake pia nitakubaliana nalo.
Ndio.
Kwa sababu jinsi ninavyoflow mimi na ninavyoflow yeye ni same, kitu kimoja, au sio?
Ndio.
Lakini naamini mimi niko na sijui niseme pia ni content ya kivyake, maanake once ukimsikiliza Darassa unajua hatuwezi kuwa same kabisa, unashaelewa?
Ndio.
Yeye yuko na ile originality ya kwake yeye, na mimi niko na yangu kivyangu sana, kwa sababu hata ninapoimba okay, mtu akisikiliza tu tayari kwa haraka haraka atajua huyu ni mtu fulani Darassa vile vile, lakini once utakapoweka akili yako kwenye ngoma za Trillionare na Darassa utapata lazima kuna utofauti fulani tu ndani yake, au sio?
Ndio. Kwa hivyo tuseme labda Darassa ni mtu ambaye amekuinspire katika game.
Ya mimi ni kitu kama hiyo, yani Darassa yeye basi ndo yeye, yani kiufupi yeye ndo amenifanya mimi nikakuwa kwenye game ya music, au sio? Hivyo ingelikuwa pengine si yeye, pengine ingelikuwa nafanya kazi biashara zingine tofauti, lakini kwa sababu ya kwake yeye amenifanya mpaka mimi naimba.
Ndio.
So lazima Darassa popote alipo anapoona hii interview, au sio? Lazima mwenyewe awe proud na mimi, kwa sababu sasa yeye ndo amenifanya sasa nikakuwa mimi sasa hivi, au sio?
Ndio. Mungu ana sababu.
Yeah, Mungu ana sababu.
Hebu tuanze tu mzee baba.
Eh bwana, Mungu na sababu ni track moja kubwa. By the way, Mungu na sababu ile track, unajua niliamka tu asubuhi, unajua mimi Moztach, Timati, ni watu ambao hii naweza nikasema tu ni hit, sisi ni family, ushapata. So sisi tunakaa studio, tunalala studio, tukiamka ni mziki, maisha yetu ni sisi na mziki. So kuna siku moja ilikuwa ni Jumapili, unakumbuka? Tulipokuwa nimeamka hivi asubuhi, nikakuwa na feeling ya kufanya kitu fulani, unaelewa? Hebu hii story iko hivi. Iko hivi, pale tulipokuwa tumeweka maeneo ya studio, jirani ilikuwa ni kanisa.
So wakati muda mwingi pale ilikuwa kama ni kuna time fulani ilikuwa uwezi ukafanya music kwa sababu watu wa kanisa wamekuja imba kama makwaya hivyo, inabidi sasa una switch unakuwa off tu, kazi hazifanyiki pale studio, ushapata. So muda mwingi kazi zetu sisi tulikuwa tukizifanya sana usiku usiku, ushapata. Ukiamka usiku basi wewe unaburuga kwa sababu watu watakuwa wameenda zao nyumbani kwenda lala.
Umetulia.
So siku moja ilikuwa tulipoamkia ilikuwa sasa ni Jumapili, sasa asubuhi yake sasa sana asubuhi mbichi 12 12 11 12 hapo, sijui niseme sijui ilikuwa ni ndoto ama sijui niseme kitu gani, but nilipoamka nilikuwa na feeling ya kufanya kitu ya hiyo Mungu ana sababu, kwamba bwana Mungu ana sababu, pole, Mungu ana sababu ya kwamba ameniamsha, au sio? Nimeona tena siku nyingine mpya, au sio? So nilifeel Mungu ana sababu, au sio? Sema Mwenyezi Mungu ana sababu, sio kumaanisha hii kitu naweza ikaifanya kitu na ikakuwa ngoma nyingine kubwa. Mimi nilimwamsha tu Moses. Moses nilipomwambia bwana, kuna mimi bwana nimeamka, lakini nina hiki na hiki na hiki na hiki. Da! Moses alikuwa kama yenyewe, nikaamba sasa kaa kwa mashine hapo tufanye mambo. Basi kama utani, Mungu ana sababu. Kabla sasa tunaharakisha kwa sababu sijui watu wa kanisani wakaingia, au sio? So ile harakati yetu ya kufanya fanya, watu wakaanza kuingia, sisi tunaendelea kutengeza instrumental pale nini na nini. Amini siamini, ile ngoma mimi nilipiga chorus tukapesha kwa sababu watu wa kanisa walikuwa wanasumbua. Shaona ikabidi tu chill mpaka sasa usiku wake tena ifike turekodi verse nyingine. So watu walikuwa wamefika, tukakaa tuchele, lakini nilikuwa nimesha rekodi hizo chorus tukacheza. Sasa bakia verse.
Sababu watingiza mkono.
Kwa nikaweka kwenye simu yangu, mimi nikatoka kwenye mishemishe zangu, nikakuwa nachukua verses na kuandikia nini na nini. Haikunichukua muda by the way. Nilienda tu pale maskani tu kwa jamaa fresh, nikaenda nikachili hapo, nikaandika ngoma yangu mwanzo mwisho na nikakuwa nimeshafunga. So nasubiri usiku kuja kurekodi. Then mwisho wa siku nikakuja nikafunika da. Then bro Timati mwenyewe aliniambia hii ngoma bwana ni kubwa.
Aliamini unachokifanya.
Yeah, aliamini, alisema hii kitu ni kubwa. Yeye ndio mtu wa kwanza kuniambia hivyo. Sema oya bro, hii ngoma ni hit song bwana.
Twende nazo.
Yeah, akaniambia hii kitu ni kubwa na lazima yani itafanya vizuri hii kitu. Umeona?
Mungu ana sababu.
Mungu ana sababu. Nikasema basi haina shida, acha tuifanyie kazi tuone mashabiki wataipokelea namna gani.
Katika basi ya kwanza.
Yeah, kama kawaida, kama dawa iko namna hii. God is good all the time and all the time God. Ngoja kidogo kwanza nikatisha hapo. Hiyo God is good all the time. Nilipata pasta hiyo asubuhi, hata nilisema hiyo lines nitaichukua. Yeye ndo alianza kusema God is good, watu wanajibu all the time and all the time God is good. Nikasema hapa hapa. Shabana sasa. Okay, basi inakuwa hivyo. God is good all the time and all the time God is good. Huh. Mungu ana sababu ya kuleta maprofesa vile vile pasta kwa kanisa. Mungu ana sababu za kutosha, aliyebuni pesa kabariki bila pesa. Mungu ana sababu za wachawi na waganga, Mungu hakosei alichopanga. Mungu ana sababu. Mungu ana sababu. Kiasi tu mtu atapata hit alafu azame pale YouTube bwana. Maanake mmenivamia kisi. Mimi mwenyewe nilikuwa naanza kushepiwa shepiwa kidogo kwanza niwe clean, alafu jamaa mnanifanyia interview, lakini waga.
Bwana mashabiki, katika tafiti zetu tumeweza kugundua kwamba kazi zako ni kazi safi na kazi za uhakika, na kama kweli umejaribu kusukuma industry na change game ya Kenya sasa hizi kwa kasi sana.
Yeah.
Kwanza niseme hongera, na labda tutarajie lini album, ngoma mpya na mipango itakaa vipi mbele?
Au sio? Mimi chenye ambacho naweza nikakiongea kwa sasa hivi, kuna album lazima siwezi nikatoa time maalum ama siku maalum ambayo nitakuwa naachilia album, lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, si unajua Mungu ana sababu. So kama Mungu ana sababu, acha tusubiri time ya Mwenyezi Mungu ikifika, basi tunaachilia album, kwa sababu kazi zipo nyingi. Nishafanya na watu makolabo, masingle nishafanya na ziko nyumbani zimetulia. So inasubirika na ule muda mwafaka, alafu sisi tunaachilia kazi mzee baba.
Alright. Wasanii wa Kenya inasemekana kwamba hatuwezi kuboa kuja Mombasa, lazima tupush industry tuenzetu Tanzania, tuenzetu Tanzania, tuko za kigeni ama tulipe Nairobi.
Ulikuwa unataka kusepeka wewe? Ha? Unataka kusepeka na nikwambia mpaka tunani. Nataka nisepeke nisikie hivyo.
Wewe mipango kwenda Nairobi ama kwenda tafuta collab za Bongo?
Na hiyo kazi nimepewa na beka na
Bwana, mimi naweza nikasema sio lazima tusafiri twende kwingine ili kwa sababu tukitoka kwingine ndio tutatoka.
Eh? Lecturer ananikoroga ball. Unataka uishe chuo? Nikamwambia nichukue hiyo laptop niende kwa besti yangu hapo kwa mtaani.
Mimi naweza nikasema uongo. Najua Mwenyezi Mungu ana mipango yake na kila kitu kinafanyika kwa mipango ya Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Mimi nitapanda hivi masaa 10, labda hiyo saa 10 nikija.
So mimi naamini ya kwamba kujikaza kwa msanii mwenyewe kutafanyisha si lazima mpaka mtu aje
Saa 10 nitakuja hivi.
Ama zimaki zote tayari.
ashikililiwe, unaelewa, ati ndo atoke, lakini bila kushikililiwa haiwezi toka.
Maki zote tayari.
Uongo, mimi naweza nikasema ni uongo.
Ndio.
Bidii yako mwenyewe, au sio?
Hizo video ndo check fanya hivi, niweke hizo video niangalie hapo mbele.
Bidii yako mwenyewe ambayo utakuwa ile effort ambayo utakuwa umeweka kwenye muziki, basi hiyo ndio itakutoa.
Zile za mwisho zile. Wewe tuma picha peke yake, video niangalie kwanza kwa kupenda.
Mtu aje akupate huko mbele mbele, ushatoka na vitu vyako well and good, au sio? Chukua mtu fanya naye akumanage hivyo hivyo muendelee, lakini mimi naamini kwa effort ambayo utakuwa mwenyewe umeiweka, naamini hiyo hiyo mazee itakufanya utoke kwenye muziki.
Kati yenu wewe na Moztach kuna undugu zaidi, urafiki zaidi, ama ni ushikaji tu wa kawaida kikazi?
Bro, yani yule ni ndugu. Yani tumekuwa urafiki lakini umeenda mpaka umekuwa kindugu. Unaelewa? So mtoto atakaponiulizia kuhusu kama Timati ama Moztach, huyo ni ndugu. Au sio? Maanake shida mimi naweza nikasema si shida yake yeye, ni shida yangu mimi. Au sio? Hivyo tu bro.
Naam.
So mimi naamini yeye ni ndugu, Moztach ni ndugu, Timati ni ndugu kwa sababu ni ndugu sana.
Bwana huyu.
Mungu ana sababu.
Yeah.
Support ya Kenya, mashabiki wa Kenya inakuwa ngumu sana kuweza kufuatilia watu wao katika mitandao maybe na kuview kazi zenu online. Hii changamoto inawachukulia vipi licha ya kwamba saa hizi watu wengi wamewekeza mitandao ili pesa ziweze kurudi, video mnazofanya pesa zake zirudi, na audio mnazorekodi pia tuweze kupata pesa kupitia ma online.
Ona hivi mpaka kidogo. Shaingia picha. Ndio hizo
Nyinyi kama chipukizi mnaoinuka sasa kwenye industry, hawa mashabiki mnawaomba support ya kivipi ama
Kwani huja edit?
Mimi naweza nikasema kwa shabiki yoyote ambaye anajua kabisa Trillionare anaweza kufanya kitu fulani, kwa nini asiweke support yake hapo kwa kwamba kila kitu ambacho ninachokifanya mimi awe mtu wa kwanza yeye kuangalia, kupush, kushare, subscribers zote zipande, yani full ya.
Pale kwenye nikikufanya hivi, hivi na hivi nikutengeneza ndo angalia clip alafu check usukume kidogo kwenye ile app. Vida za 5 nafanya hivi. Sawa.
Mimi naamini kwa hilo itakuwa ni kitu kingine kizuri cha kwamba hata mimi mwenyewe naweza nikaja miliki magari, majumba, lakini kwa sababu kupitia nani? Shabiki. Unajua bila mashabiki siwezi kuwa trillionaire, au sio? Sio namhitaji shabiki kuwa trillionaire, bila yeye siwezi kuwa mimi, au sio?
ndio.
Tokeni hapo.
That's all.
Corona ilipokuja, wasanii kibao sana Kenya Kenya hivyo ilionekana wakilalamika kutokana na kwamba hakuna show, hakuna time ya kwenda kuvibe na nini.
Tokeni hapo.
Watu wengi wakawa wanaenda kufanya kazi zao online, wanafanya pia video
Ni seti moja tu.
Mungu ana sababu.
zao online, wanafanya presentation yao nyingi online.
Mungu ana sababu.
Wewe kama wewe msanii ambaye uko underground ama nimesema ambaye umetoka sasa hivi kwa kasi, hii corona imekusaidia vipi?
Ah bro, hii corona.
Maana nakumbuka corona
Nisema
Sasa hiyo
bado ulifanya ngoma kuhusiana na corona pia.
chukua ni uisukume mbele kama hivi hii, uedit
Uliimba ngoma kuhusiana na corona, right?
yeah, ni hivyo msanii nilifanya inaitwa Corona.
hapo kwenye nakutengeneza, alafu kuna ile nyingine.
By the way, hiyo ngoma inaitwa mimi naitwa Corona.
Tengene nyingine. Hii pia utaweka tu kidogo kama dakika 30 kwenye nakutengeneza hiyo.
Au sio? Mimi naweza nikasema ukisema kwamba kama itakuwa
Dakika 30.
Ah, dakika
imenisaidia kivipi? Mimi yani sijui nitalizungumziaje hilo, lakini mimi nasema naweza nikasema tu kwa sababu unajua corona ilipokuja bwana imefunga biashara za watu wengi.
sekunde 30 yeah.
Hata biashara za kwetu sisi kama wasanii pia imefunga.
Ni tumie hii sasa.
Twende mashua tufanye kitu, tupige shesha tuna nini wala nini, sisi tuko nyumbani, sio inabidi tufanye biashara zingine.
Pale kwenye nimekufanya hivi na hivi tumie hii tayari. Iko hapo hapo. Nikaedit.
Biashara zingine ambazo zinastahili zifanyike pengine nazo tuseme zimefungwa vile vile.
Iangalie kwanza, kuna mali nimekugeuza geuza kichwa.
Kwa sababu sema mimi tayari nilikuwa tayari na biashara nyingine tu mbali na muziki. Nilikuwa nikiuza nilikuwa na boutique ya viatu, au sio? Lakini mwisho wa siku sasa nilipoingia na mimi ikabidi nifunge, unaelewa? So ni kama tu ni zile tu kile ulichokiweka hicho hicho ndio inabidi unakichukua sasa unatumia upate mlo, au sio? Hivyo sio kumaanisha corona hiyo ilikuja imezingua sana. Hii mimi kwangu mimi haijasaidia bali imeharibu.
Kimombasa Mombasa, washikaji kibao sana especially mayouth
Kwanza niedit hapo
Yeah.
wanawekwa kinyumba na mashuga mani.
Oh, sasa hii.
Pacha wa Darassa.
Sawa.
Oh, kama vipi huyu mnyani mnyani nini?
Mbaya sana.
Ashakuja twende naye au tufanyaje mzee?
Saa 10 waenda pale sasa.
Bwana, mi si siasa. Mi na mrembo. Au sio? Mimi na mrembo ambaye anajua hasu zangu na yeye mwenyewe anaelewa nikipata nikikosa yeye anaridhia, au sio? So mimi sioni kwamba nitake kuwekwa wakati mimi nishaeka mtu ama wakati mimi niko na mtu, au sio?
Kwambia mimi
Hiyo haitokei mzee baba.
Yeah.
Hiyo haitokei kabisa, yani hiyo haitokei yani.
Collab ambao watamani kuifanya kama sasa hivi kwa nafasi ya kuweza kufanya East Africa, tunaenda nchi gani
Zinacheki kuna hapo nakwambia.
Hiyo.
kufanya na nani?
Kwa sasa hii bro, mi hakuna kitu ambacho nakiangalia kwa sasa kama pengine ni nchi fulani. Namchukua tu pacha yangu Darassa.
Huyo huyo kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Wapo wengi ambao nataka kufanya nao kazi baadaye hapa hapa kwetu, nje ya nchi. Lakini yote unajua Mungu ana sababu mzee baba. Ikifika time tutafanya na wasanii wengi. Wapo wengi ambao najua wanafanya vizuri kama hapa hapa kwa Mombasa tayari, au sio?
Ndio, yeah.
Wapo wengi ambao wanafanya vizuri, wengi sana, umeona? Nahitaji kufanya nao hata wote, ushanielewa?
Ndio.
So
Mihadarati ikiwa ndio changamoto kubwa ambao wasanii wa Mombasa wamekuwa wakiingia. Wengi wao tumeona kwamba wameingia, baadaye kuingia kwa game wakatengeza mshiko, then akajisahau kwenye madawa. Advice yako kwa watu ambao wanatumia drugs, kama mtu ambaye haja akatumia, yutamani kutumia, unamshauri nini?
Mimi naweza nikasema yeye tayari hiyo inajulikana tayari ni mbaya tayari kutumia madawa ya kulevya, au sio? So mimi naona kwa wale ambao wanapenda sana kutumia ni kwa sababu pengine yuko na mawazo mengi sana ambao yapo na hana mtu wa kumwambia ili apate kumwazua nini pressure au iko vizuri, au sio? Mimi naamini mtu ambaye atakuwa pengine ameweka vitu vyake kwenye kichwa chake, bongo lake, na hajui mtu wa kumwambia, mtu kama huyo ndio sana sana anaweza kuingia kwenye madawa ya kulevya. Lakini mtu ambaye atakuwa ameweka vitu vyake then, lakini anajua kuna mtu fulani nikimpata yeye mimi natoa hizi zile hisia zangu kwake, naamini yeye haizi kuingia kwenye mihadarati hata siku moja, kwa sababu anajua atakuwa kwa sababu najua atakuwa amemuelezea mtu wake na amemwelekeza vya kufanya ni hivi na hivi na hivi. So muda mwingi mimi naamini kabisa mtu ambaye atakuwa anajiingizia kule kwenye madawa ya kulevya, mimi najua kabisa huyo atakuwa ni mtu mwenye mawazo na hana mtu wa kumwelezea yale mawazo yake akamsaidia. Ni sawa sawa na mtu kwamba yeye yuko amezidiwa na mapenzi mpaka anajinyonga, ushapata? Sasa mapenzi wewe ukijinyonga sasa kwa hapo kuna uhai mwingine tena ambao unaweza kutoka rudi duniani.
Ni inspiration gani ambayo uko nayo wakati umekaa nyuma ya mic, kama wakati umeshika kalamu na karatasi? As in ukiandika ngoma uko na mood ya aina gani ambayo inakufanya da mimi saa hizi nafanya andiki? Kunaye ambaye lazima ashtue shada fresh ndio kucha mimi nichore.
Oya mwanangu.
Sawa, kunaye ambaye akikaa hivyo ajisikia mimi shida sana alafu ndio mpige kazi. Unaona? Kunaye ambaye ni ankataliwa, simu haikujibiwa, simu haikushikwa alafu ndio akalie kimario mario yani kile.
Ya.
Wewe utamwambia nini?
Mimi bro, acha nijizungumzie mimi, sizungumzia ya mitambo, au sio? Unaona mimi bro, mimi natural bro. Au sio? Mimi chenye ambacho ule mzuka ambao unaopata kuandika ngoma instrumental tu peke yake mzee baba. Mimi ninapopata sikiza instrumental na najua nimeifeel, mazee mistari huwa inatiririka yenyewe na mimi naandika, si lazima niende nikapige bangi ama niende nikafute vitu ama nikakunywe pombe ati ndio niwe niko vizuri. Mimi najua wapo ambao wana mpaka waguse vitu kwanza ndio waende wakafanya kitu fulani. Bila hivyo vitu si mimi hata show yenyewe bro, sipigi kitu mzee baba. Unaelewa? Mimi kwanza unapoona umati mwingi ndio umeingia ndio mimi mzuko unapanda zaidi.
Mzuka
Au sio? Kama uamini, chunguze show zote ambazo pengine nishazifanya ambazo zimewekwa kwenye mtandao. Mtu kwa watu kidogo, mimi hata mwenyewe utaona si perform ile, yani ile vibe, lakini nikaona umati namna hii, si ndio?
vibe ya
Basi mbona nipungua mzee baba. Hiyo ndio.
Unamwambia nini Darassa?
Bwana, Darassa ni yani leo hii yani umeniona hii interview bwana. Maana umeshamtext text yani. Nishamu inbox sana mara kadhaa, au sio? Nishamu inbox sana mara kadhaa, lakini unajua mtu kama yule kuna mambo mengi, ushanielewa? Sasa kitambo mpaka ingie inbox za watu. Unajua mimi nikimtext mimi kuna watu hata milioni washamtext.
Yeah.
Au sio? Sasa atachukua ipi ajibu ipi aache ipi, ushanielewa? So lakini kupitia interview na hivi vyombo vya habari, si ndio? Mimi naamini kabisa atakaponisikia ama utakaponisikia bro Darassa, mimi namuita bro, au sio?
Ndio.
Bro Darassa, au sio? Wewe jua kabisa kuna penye nahitaji yani support yake yani ya kwako. Au sio? Kwa sababu utakuja unienue kijana wako, mdogo wako, sema bwana Trillionaire bwana, acha nikuweke hapa, au sio? Mimi nitasikia raha sana.
Ali Kiba katika media tour yake alisema kwamba wasanii wa Kenya tunapenda kubebwa sana, pia tunaiga. Umeona? Kwa sababu wengi tunaoimba ama wengi wamefanya kazi zao wamebase sana flavor za kibongo bongo. Umeona? Akabidi wasema pale kama na kudisi ile kwamba Wakenya bana, jitahidini bana, mtoke na style yenu, brand your own identities. That way itakuwa poa, lakini ukijifananisha na mtu inakuwa ngumu watu kusikiza flavor ya yule mtu wakati wewe uko, itakuwa huwezi tofautishika. Hili lako limekaa vipi?
Bro, iko hivi alichosema Ali Kiba msanii mkubwa, mimi namkubali pia, au sio? Iko hivi unajua maybe pengine ningelitoka na style ya kivyangu, si ndio? Pengine hata singejulikana, wala watu hata hawangependa.
Ushaona? Lakini licha na hiyo, au sio? Yeye ndo amenifanyisha mimi sasa nikaimba. Wategemea sasa mimi niwe na mfili mtu fulani, alafu mimi naimba kama Rick Ross ama pengine Ali Kiba niimbe hivi. Na mimi nampenda mtu ambaye ni rapper. Mimi nachana, lakini nikiulizwa na mfili nani ama nani ambaye amekuinspire, nasema ni mtu fulani Darassa, lakini mimi naimba na bana pua. Hapo kweli unaona zinalingana kweli? Haiwezekani. So hakuna hata siku moja ambao sasa mimi naweza nikamfili mtu fulani alafu mimi nikaimba kitu fulani. Yeye ndo amenifanyisha mimi, kwa hivyo lazima yeye ajivunie kwamba yes, na unaweza pengine tuseme tu kwenye hizo siku zijazo maybe naweza nikabadilika kivingine, au sio? Hivyo tu. Na naweza nikabadilika kwa mtu mwingine tofauti na kistaili cha kivyangu, au sio? Lakini kwa sasa yeye ndo amenifanyisha mimi niimbe. Ingelikuwa si pengine hata ingelikuwa ni mtu mwingine, pengine ningeimba na mtu kivyake kama na mtu mwingine, mtu mwingine. Lakini kwa sasa hivi yeye na yeye, au sio? Hivyo mzee baba.
Alright, kama kawaida LavishHat TV tuko hapa kupatia inspiration, motivation na pia kuempower wewe kama kijana. Letu kubwa ni kuweza kuletea mastori makali makali. Trillionare umemsikia ameongea kuhusiana na inspiration yake kubwa imetoka kwa nani? Darassa, King of Rap Tanzania, ambaye ameweza kuinspire dogo na mpaka ameona saizi yeye ameweza kusukusua na ngoma lake jipya lile la Mungu ana sababu. Kwa hivyo yes, Mungu ana sababu. Kwa nini Ali Kiba amesema vile? Na bado yes, Mungu ana sababu. Mbona Trillionare pacha wa Darassa? Upi comment yako, mtazamo wako ni gani? Je, dogo unamkubali? Wasemaje? Dondosha comment yako tuweze kujua, je, mwelekeo upo? Na kama upo, tumpatie support tuweze kusukuma. Cha mwisho kabla tumalizie hii show, Trillionare, labda tu watu wako pale nje wamejua uwezo, wamejionea mambo yalivyo, lakini kuna ile kwamba
Yeah.
Yaishe.
juzi katika mitandao ya kijamii imeonekana kwamba the King of Jerusalem, sawa, jamaa alihit sana Jerusalem. Baada ya kuhit hapa kule hapa kule, Sister Du bana nguja juu Daisha bana royalties hakulipwa. Ah bana tulipane. Baada ya kule mshikaji pesa inatoka kule ni nyingi. Jerusalem imekuwa nyimbo ya taifa dunia nzima. Sawa? So kati yenu nyinyi mnafanya hizi makolabo, mnafanya hizi kazi zenu na maproducer na wasanii wenzenu. Mnaona mikataba ije kabla tujaingia studio au mikataba ije baada ya watu tumeingia studio na nyimbo ikahit?
Unajua kila kitu si eti msanii tu ama tunakurupukwa tayari kufanya tayari collab na mtu yoyote, ushanielewa? Hiyo itoke basi tayari. Unajua hii ni biashara kama biashara nyingine. Lazima kwanza msanii ambaye tunataka tufanye naye kazi ama anayetaka kufanya na kazi na sisi, lazima tunakaa tunaongea, ushanielewa? Tunakubaliana hiki kitoka hivi tufanye hivi na hii ni hivi na hivi, tunakubaliana kwa sije ikaleta nini kama hivyo. Ngoma imekuwa kubwa, mtu amepata pesa nyingi, alafu pengine umemlipa pesa kidogo, anaanza kuona wivu. Lazima tunaongea, tunaelewana, hiki na tukitoka hapa tufanye hivi, tukitoka hivi tufanye ili in case ngoma imekuwa kubwa ama imebuma, lakini tunajua kila kitu, kila mmoja yuko sawa, yuko sawa, moyo wake umeridhika.
Iko sawa. Ndiyo.
Sasa
Hauna YouTube channel mzee baba. Kama hiko sio kazi zako ukiziweka pale. Kazi zote ziko under Moztach Producer.
yeah.
Hii nayo imekaaje?
Kwa sababu kila kitu unajua ni kuelewana, na kama nilivyotangulia kusema mwanzo wa interview hii, nimesema kwamba ile ni family.
Nikadai
Moztach yule ni mmoja wapo wa familia yangu, yule ni bro, au sio? So kuna venye ambavyo tuliongea, ndio maana ikakuwa hivyo. So sina mengi ya kuzungumzia kwa hiyo.
All right, thank you so much, and that has been our time.
Yeah.
We are signing out in style. Cheers, LavishHat TV. All right. Zazi sana na tuko naye Trillionare, labda tu waweze
Kizazi.
One
kuhype LavishHat TV, kusubscribe, kuomba wafuatiliaji wake waweze kumpatia support.
Yeah. Bwana, shukran sana LavishHat TV, au sio? Mimi nafurahi umekuja umepanda ghafla mwenyewe, na nataka kufanywa mambo fulani niwe poa, jamaa mmenivamia, lakini pia nashukuru sana. Hivyo hivyo tu fuli tu. Mimi chenye ambacho pia naweza nikakiongea kwa mashabiki wangu pia wazidi sana kunifuatilia kwa mitandao yote, mimi najulikana kama Trilly Trillionare. Maana ukisema una search Trillionare utakuja mamilioni ya trillionaire, watu wamejibandika trillionaire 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 wengi, lakini ukisearch Trilly Trillionare na mimi utanipata mimi, au sio? Kisha mwisho wa siku tunabonga, tuna support kazi kama kawaida, si Telegram, si Facebook, si Twitter, si Kila pahali mzee baba, wewe search tu Trilly Trillionare utanipata mimi hapa. So my friend. Poa mzee baba.
Pamoja, cheers.
Ah, sawa.